Experience na knowledge. Mimi ninavyofahamu kwamba elimu ina njia nyingi. Miongoni mwa njia za kupata elimu ni experience, tajriba. Tumeelewana? Yaani kuna mtu ambaye amepata, kama wazee wetu wengi, elimu yao na maarifa, maana knowledge ni maarifa. Maarifa yao mengi wameyapata kutokana na uzoefu, sio kutokana na madaftari na kalamu na ubao. Na sisi tatizo letu tunaamini kwamba elimu inapatikana kwa njia ya nini? Ya kusoma. Lakini mimi nasema kusoma sio kuingia darasani tu. Yaani wale wamejuaje kwamba ukilima wakati huu lazima utapata? Ni experience, sio? Ndio wanasema wenyewe learning by experience. Jifunze kutokana na uzoefu. Lakini mwenye busara ni yule ambaye hangojei yeye apate experience ndio ajifunze. Anatizama experience za wenzake anajifunza. Na ndio darasa yetu ilikuwepo hapa. Ukingojea mwenzako aanguke katika shimo, alafu ndio ujue pale kuna shimo, wewe usianguke, wewe una busara zaidi kuliko wewe ungojee uanguke ndio ujue. Sio kama tumeelewana? Angalia mwenzako aloingia katika mambo ya ovyo ovyo aliishia wapi, alafu wewe simama usiende, kuliko na wewe uende mpaka uingie ndio ujue. Na Mtume akasema hagongwi katika shimo moja na mdudu kama nyoka mu'min mara mbili. Maana yake ni nini? Experience ya kwanza inamtosha. Kama unarudia rudia kosa lile lile, unaangukia katika matatizo yale yale, unakosa sifa ya mu'min. Mu'min anajifunza kutokana na kosa la kwanza na athari alizozipata, anashika adabu. Baada ya hapo hawezi kufanya vile akaangukia katika tatizo lile lile. Umeelewana? Kwa hiyo nataka kusema kwamba hakuna tofauti, ni kwamba kimoja kinasababisha kingine. Experience inasababisha mtu kuwa na knowledge, kuwa na ufahamu. Umeelewana? Wallahu a'lam.